Qulil haqqu min rabbikum faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur inna a'tadna lidh-dhalimina naran ahaqa bihim suradiquha wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi alwujuha bi'sa ash-sharabu wa sa'at murtafaqa. Ukweli hautoki kwa mtu. Ukweli, usahihi wa maisha, usahihi wa njia si jambo la mtu, bali watoka kwa nani? Faman shaa falyu'min, anayetaka aamue mwenyewe ashike njia ya sawa sawa, aamini. Wa man shaa, na yule atakayetaka falyakfur, aishi maisha ya ukafiri. Wewe tena mtume, si kazi yako, Mungu mwenyewe anamaliza. Inna a'tadna lidhalimina nara, sisi tumewaandalia washirikina wote nini? Moto. Hal ata ala linsani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. We kazi yako zimepita zama nyingi huko, zimempita mwanadamu hajui. Hakuna anayeitwa mtu huko nyuma alikuwa anatajwa anajulikana, hakuna aliyekuwa anajulikana eti kuna Musa, kuna Yusufu, kuna Mziwanda, kuna nani. Lam yakun shay'an madhkura, hakuwa chochote. Leo umekuja we duniani unajifanya kila kitu unaweza wewe, we ndo hakimu, we malaika wa peponi, we malaika wa motoni, wewe ndio mtoa riziki, wengine unawapa, wengine unawaminya. Ndio maana Mungu akamiliki mwenyewe. Ingekuwa wewe umepewa jukumu la kugawa riziki, kuna watu leo siku ya nne wangekuwa hawajakula. Maanake kuna watu huwapendi na wengine wanakukera. Wale huwapendi umeamua tu, simpendi kusema kweli, mimi na yule damu zetu wala simpendi tu, hataki fanyaje? Hata akisema Allah sikubali, ya ndio shaamua. Kasemaje Allah? Siamini. Na mwingine humpendi kwa sababu anakukera. Sasa ungekuwa wewe umepewa jukumu la kugawa riziki, hao wangepata? Akashika mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Wewe fanya kazi yako ya kuabudu na kunasihi wengine. Habari nani anaenda peponi, nani anaenda motoni haikuhusu. Unakurupuka tu mukatwa, we aumo nyie motoni kwa sababu ya hitima na maulidi. Mnafanya kazi sio yenu. Sifanye kazi sio yako. Na ndiyo maana uwali, uchaji Allah akauficha, ni sirrun bainahu wa abdi. Uwali Mungu kauficha, ni kitu cha siri kati ya yeye mwenyewe Allah na mja wake. Imamu Shafi akasemaje? Attaqwa sirrun baina al-abdi wa rabbi. Ucha Mungu ni kitu cha siri. Waweza ukamdharau mtu kwamba huyu hana lolote, kumbe wewe ndio kipenzi cha nani? Unamuona yeye wa motoni motoni tu, alafu wewe ndo unajifanya wewe ndo wapi? Ndio maana kule Mungu alikasirika akakaripa akasema, ahum yaksimuna rahmata rabbi, hivi wao ndio wanaogawa pepo ya Mola wako? Hivi wao ndio wanaogawa neema za Mola wako? Hivi wao ndio wanaogawa rehma za Mola wako? Nani amewapa nafasi hiyo ya kugawa? Tunagawa wenyewe hata mazao. Nahnu qasamna bainahum maishatahum fil hayati dunya. Tulisema nyinyi ashabu gesi mukapewa ming'oko na gesi na korosho. Wazaramo na Wandengereko wakapewa mananasi na mafenesi na mpunga bora kupata. Wazee wa Nyegezi wakapewa sato. Unaona eh? Wakwe zetu kule Lushoto wakapewa maparachichi. Waliyadharau kwamba hayana ladha, kumbe yana sifa nyingi kabisa. Leo dunia yote inataka maparachichi. Kama kuna watu waliwadharau Wasambaa, wanasambaza maparachichi na Wapare. Mungu kawapa hayo. Ukienda Rufiji hamna.
Maepo akawapa wa South Africa, karafuu akawapa wakwe zangu mimi akina Mzee Ali, wampewa karafuu. Kwa hiyo Mungu kagawa. Ungepewa wewe vitu vyote ungepeleka kijijini kwenu. Na kila watu amewapa kitu chao ambacho kitawaendeshea maisha yao.